Global Exclusive.
Wa kwanza. Nafuu ni ile ukoko, lakini kuna utulivu kuliko vyakula vinono na vita. Mmesikia wenzetu kwa wanakimbia, karibu 6,000 wamekimbia. Kwa hiyo mimi naona niwaambie Watanzania tudumishe amani. Mimi naleta tofauti, naleta sanaa ya mazungumzo, sanaa ya mahubiri, watu wafurahi, wamfurahie Mungu, waone raha ya kuja mhudumia mwanadamu hapa duniani. Wao wanatuletea maji, tutaomba makanisani hakuna maji. Ndio maana kiangazi kilipotokea hatukwenda kuomba pale Ruvu mpunga wote au wote. Maombi yetu hapo yanagoma, tunamhitaji Kaisari. Maombi ya umeme hautokei, muombe vipi hautokei umeme? Flyover haitokei, ombeni makanisa yote.
Kwa nini unafikiri?
Haitokei hiyo kazi ya Kaisari Mungu amempa. Kila mmoja ana shughuli yake kwenye maisha. Kaisari Twende mbinguni.
Kaisari anapatikana vipi?
Anapatikana kwa uchaguzi. Uchaguzi Mungu anamleta yoyote anayekuja duniani. Aliyopo amechaguliwa na Mungu, Biblia inavyosema kwa uchaguzi. Kaisari anapatikana hivyo. Kaisari ndio viongozi wa nchi, ndio tafsiri ya Kaisari. Yesu alipomwambia ni halali kumlipa kodi Kaisari, maana yake kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi aliyepo leo sasa ndio kama Kaisari kwa zamani. Kibiblia tunamuita Kaisari. Samia Suluhu Hassan, dokta huyo anafanya kazi ya Mungu na sisi tunafanya kazi ya Mungu. Mimi sio wakili. Mimi sasa hivi nitaapishwa kuwa rais. Sifi na jina moja. Kiongozi wa nchi anafanya kazi ya Mungu na mimi nafanya kazi ya Mungu. Ikimpendeza kusema nakuteua, mimi kwangu haleluya tu, yote kazi ya Mungu. Ikitokea ananiteua kwa mkuu wa wilaya, mimi haleluya tu. Daktari Samia Suluhu Hassan amesema haleluya tu. Akiniacha huku huku haleluya, wote tunafanya kazi ya Mungu. Hasomi Biblia. Yesu ndio aliyesema kwanza kwamba jihadharini na manabii wa uongo. Liosikika gizani lisemeni nuruni. Liosemeka lilowekwa chini ya mvungu pandeni juu ya paa mliseme. Sisi tunatoa elimu. Wakati kiwango cha mtu kujiita Mungu ni ukengeufu ujue. Watu wanajiita Mungu, hata kwenye Biblia inaonyesha lakini watu walipata chongo, macho yao yaliharibiwa kujiita Mungu.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.